Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, maisha yangu nimeyaleta kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, maisha yangu nimeyaleta kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, maisha yangu nimeyaleta kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mtakatifu kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Bwana, naliinua jina lako kwenye ibada hii, natukuza Mfalme jina lako. Uhimidiwe Bwana na hata utukuzwe. Nabariki wote kwenye taifa hili letu la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya Bwana Mfalme, na wakabidhi mikononi mwako. Bwana utukuzwe na hata uhimidiwe. Bariki neno hili tunaposhiriki Bwana, likapate kuwa la baraka kwa ajili ya kila mmoja. Nainuka kinyume na kila madhabahu ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, watawala wote wakuu wa anga. Na nyamazisha ibada zao, na nyamazisha utawala wao katika jina la Yesu. Bwana uhimidiwe na hata utukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali popote ulipo. Basi karibu sana, tumerejea one. Kulikuwa na itirafu, lakini kwa neema zake Bwana basi tumepata kurejea. Mungu awabariki wale wa World Miracle Star TV, mtatusamea kwa sababu muda ambao Mungu atakapotujalia basi tutakuwa tunarejea, lakini kwa leo mtatusamea na kutuwia radhi kwa sababu hatutaweza kuwa hewani kwa sababu bado our technician wanaendelea kushughulikia, na ninaamini kwamba tutapata kurudi katika muda ambao Mungu atakapotusaidia. Basi nataka kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu katika ibada hii, na ninaongea kuhusu dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Na nikawa ninasema kwamba mpendwa, nikawa ninatafakari nikasema kwamba wakati Nuhu alikuwa anatengeneza safina, ama Noa vile utakapomuita, basi wakati alikuwa anasema tutengeneze safina, tujenge safina, siku zinakuja, mvua itakuwa kuna katika hali ya kunyesha, kutaua watu nini. Hakuna mtu aliyeamini. Kila mtu alikuwa nyakati hizo kushughulika. Maana sema kwamba wengine walikuwa wanaoa wakitupa, wengine walikuwa wanaolewa wakiacha. Kulikuwa na hizo dalili ambazo zilikuwa wakati huo, na hakuna mtu ambaye aliamini kwamba hilo jambo lingetokea, kwa sababu watu walipuuza, na ndiposa waliendelea na shughuli zao.
Mpaka wakati Nuhu alipomaliza kujenga safina. Na alipomaliza kujenga safina, basi hapo ndipo mvua ile iliyokuwa imenenwa na nabii wa Mungu, hapo ndipo sasa ilitimia. Na wakati ambapo ilitimia, ajabu ni kwamba milango ilifungwa. Bwana asifiwe sana. Milango ya safina ilifungwa na hakuna mtu aliyepata nafasi ya kuingia katika safina, ijapokuwa Nuhu, jamii yake na pamoja na minyama. Lakini wengine wanadamu wote hata mmoja kuingia kwenye hiyo safina. Basi ningependa nikwambie pia, hata nyakati ambazo tuko siku ya leo, huenda labda ni safina inajengwa na watu hawataamini, lakini wakati ambapo hiyo safina itakapokamilika, ndio watu watakaoamini na watapata mlango wa kuingia katika hiyo safina. Bwana asifiwe sana. Basi nataka uelewe ya kwamba kuna hizo dalili ambazo za kuonyesha ama dalili zaonyesha wazi kwamba basi nyakati hizo zimefika ama zimekaribia. Maandiko inasema ya kwamba wakati mtakaposikia ya kwamba siku zimefika za mwisho, msisadiki na msiamini hiyo. Maana nyakati hizo mtakapoona dalili hizi, basi bado inamaanisha basi mwisho wake bado ni mbali. Kwa hivyo hizi dalili ambazo ninakuonyesha si kwamba mwisho umefika, lakini mwisho labda umekaribia. Bwana asifiwe sana. Na sijui itakupata wapi wakati mwisho wa dunia utakapofika. Sijui utakuwa pande gani siku hiyo, na sijui utakuwa na kina nani siku hiyo. Maana maandiko yanasema ya kwamba wengine watakuwa shambani na kuna yule atakayekwenda na wale wengine watakayebaki. Wengine watakuwa juu ya nyumba na hawataweza kushuka. Wengine watakuwa katika barabarani, mmoja atanyakuliwa na wengine watabaki. So sijui kama wakati huo mpendo wewe utakuwa umejiandaa kivipi, na sijui wewe utakuwa kama ni mmoja wa kwenda kunyakuliwa ama ni yule mmoja ambaye atakayebaki. Basi ndiposa nataka nikufundishe kuhusu hizo dalili zaonyesha wazi kwamba siku zimekaribia. Katika kitabu cha Matthew chapter number 24 verse number 9 mpaka pale verse number 12 inasema, wakati huo watawasaliti nanyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi watakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba dalili zaonyesha kwamba wakati huo mataifa, wale watu wa mataifa ni wale watu ambao bado hawajaokoka, hawajamjua Mungu. Hawa ni another country, ni taifa lingine. Bwana asifiwe sana. Kuna taifa la Israeli na kuna hiyo mataifa mengine. Sasa wale watu ambao wameokoka ndio wako katika taifa la Israeli. Basi maandiko yanasema kwamba basi hao watasalitiwa Waisraeli na watasalitiwa na wale mataifa wengine. Mataifa ni majirani, ambaye ni majirani wale ambao hawajaokoka. Kama katika taifa la Kenya tuko na jirani ya Tanzania, Uganda na hizo zingine zote ni majirani zetu. Basi katika ulimwengu wa kiroho pia kutakuwa na mataifa ambao watakuwa wapinzani kwetu na watatusaliti na kuuawa. Kwa hivyo ukiwa Mkristo hauhitaji kuwa mtu ambaye ni muoga wa kifo. Kwa sababu utakapokuwa muoga wa kifo, basi wewe mmoja wapo ni kwamba hujaelewa Mungu ni kusema nini. Hujaelewa Biblia kusema aje. Maana Wakristo huwa hawakufi, huwa wanalala. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo bado unaogopa kufa, basi bado wewe uko mbali sana na Mungu. Biblia inasema verse namba 10 ya kwamba ndipo wengi watakapo chukua nao watasalitiana na kuchukiana. Basi ndipo unaona siku ya leo hizo dalili zaonyesha ya kwamba nyakati hizi watu wengi wanasalitiana. Nyakati hizi watu wengi wanakuwa katika hali ya kuchukiana. Unaweza ukakuta ya kwamba katika watu 10, wawili wamechukiana hapo. Unaweza ukakuta katika watu 100, watu 10 wamechukiana. Unaweza ukakuta katika jamii ya watoto, wacha nitumie tu example, watoto 10, watoto wawili wanachukiwa ama wanachukiana. Kwa hivyo katika familia moja, ama unakuta ya kwamba wengine hata wanachukia wazazi wao.
Wengine hata unakuta ya kwamba wanachukia watoto wao. Wengine unakuta ya kwamba wanachukia watu wa jamii yao. Wengine unakuta ya kwamba wanachukia hata majirani zao. Wengine unakuta ya kwamba wanachukia hata wachungaji wao. Wengine unakuta ya kwamba hata wachungaji wanachukia washirika wao. Dalili zaonyesha ya kwamba katika siku hizo ya kwamba wengi watachukua. Kuchukua ni kusema ya kwamba kuanguka. Na wengi katika hiyo hali ya kuanguka basi watakuwa na hali ya kuchukia. Bwana asifiwe sana. Watakuwa katika hali ya kuchukiana. Sasa unapoona katika chuki katika dunia, chuki katika viongozi wa makanisa, sijui kama unaelewa ya kwamba kuna chuki hata ndani ya makanisa. Sijui kama unaelewa. Kama mimi ni wa kanisa la Maximum, sipendi yule mwingine wa kanisa ile ingine, because chuki imekaa hapo ndani ya makanisa ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini yule tunasema pale tunapokuwa katika pale katika chukua, tunasema ya kwamba tunahubiri Mungu mmoja. Lakini huyo Mungu mmoja anapotazama anaona kabisa hapa mimi si yuko, hapa ni pastors wako na dini zao. Mandhari zaonyesha ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kumejaa na chuki. Unakuta ya kwamba washirika wenyewe wanachukiana ndani ya makanisa. Sijui kama unaelewa, kuna watu ambao unakuta kwamba ni washirika wa kanisa moja, wa pasta moja, wa Mungu mmoja, lakini hawasalimiani. Ndio maana tunaambianga sisi kama mapasta tunaambianga watu salimia jirani yako. Tunataka kujua kama utamsalimia, na ukimsalimia unamwangalianga aje. Kama huna smile kwake tunajua huyu ni adui wake tu, ni vile tu wacha wasalimiane tu waondoke. Sasa unapoona katika chuki imejaa katika ulimwengu, imejaa katika ukabila, imejaa katika wanasiasa, imejaa katika vitengo aina mbalimbali, basi tuelewe ya kwamba ni dalili za onyesha ya kwamba nyakati za mwisho basi zimekaribia. Basi namba 11 inasema ya kwamba na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi watatokea. Na ndio maana siku ya leo hakuna mtu anaweza akakuwa na ufahamu ya kujua kanisa la ukweli na kanisa isiyo ya ukweli, ijapokuwa hawe na macho ya kiroho. Leo huwezi jua, kwani unafikiria wale wanaoabudu shetani wanakuanga wako na alama? Unajua tunaamini katika ujinga wetu ya kwamba ati wale watu wanaabudu madevil worshippers wanakuanga na alama sijui hapa. Mimi nilikuwa nafikirianga ati wanakuanga na alama ambayo wamechorwa sijui tatu, kumbe sio hivyo, ni vitu tofauti. Devil worshippers ni roho, na roho hiyo inaingia ndani ya mtu. Anaweza kuwa ni pastor na anakuhubiria injili ya Mungu, lakini anajua anayehubiri ni Mungu asiyemjua. Anahubiri Mungu wake wa devil worship, anahubiri Mungu wake wa Freemason, na wewe uko hapo na you are not aware. Na dalili zaonyesha ya kwamba katika manabii watatokea wengi na watawadanganya wengi. Maana sema ya kwamba katika another version ya kwamba watawapoteza wengi. Wacha nikusomee hiyo version nyingine pia nione kama angalau utaweza kupata kuelewa. Bwana asifiwe sana. Nyakati za mwisho tunaweza tukaassume tukasema ya kwamba hazipo, lakini ukweli ni kwamba zipo na zinaweza kuwa katika nyakati ambapo isiyojulikana. Biblia inasema pale verse namba 11, watatokea manabii wengi wa uongo, watawapoteza watu wengi. That is my version inasema hivyo, watawapoteza watu wengi. Wacha nitumie hiyo. Manabii wa uongo wengi watatokea nyakati hizo. Na dalili hizo, unapoona manabii wametokea, angalia siku ya leo katika ulimwengu mzima, angalia makanisa vile imejaa, angalia vile makanisa imejaa, makanisa na majina tofauti tofauti. Hiyo si kukuambia ya kwamba sasa Yesu Kristu amekaribia kwa hapo, amekaa hapo. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba ni nyakati sasa manabii wengi wametokea, hata manabii ambaye ni wa uongo, ili wakapate kuwapoteza wengi. Ni wewe mwenye Ambayo utakayekuwa na hekima na macho ya kiroho upate kupambanua aliye wa kweli na asiye wa ukweli, maana mafundisho yatafundishwa the same, mafundisho yatakuwa the same, kutabiri kutakuwa the same. Kitakachokuwa tofauti ni roho itakayekuwa ndani ya kuhani, ni roho itakayekuwa ndani ya huyo nabii. Sasa swali ni je, kama mpendwa hauna macho ya kiroho, haujajazwa na Roho Mtakatifu, maana hata wewe mwenyewe kwenda kanisani ni mzaha na kujionyesha you have a new fashion, na kujionyesha you have a big church, na kujionyesha ya kwamba wewe ni Mkristo, but you are not serious in your Christianity. The reason why I love Islamic it is one. Muislamu anakuanga very serious katika Uislamu wake. Unaweza kuta Muislamu anatembea kwa njia na amevaa kanzu, lakini angalia Wakristo hawa pretenders. Hauwezi wakuta hata akibeba Biblia, anaendanga kanisani hana hata Biblia. What kind of a Christian are you? You are just pretending that you are a Christian. Even hauna Biblia, lakini simu uko naye kubwa. Simu uko na ya 20,000, lakini Biblia ya 1500 you cannot afford. Ukienda ukiona Muislamu akienda msikitini ako na Korani na ana aibu na Korani yake. Enda ukutana na Mkatoliki anakwanga amevaa ile chain hapa, ana aibu nayo. Lakini hawa watu wanaitwa wa kiroho hawa, sijui kama ni kujazwa sana mpaka kuchanganyikiwa. Hawezi enda hata na Biblia kanisani. Hakuna dalili anaonyesha ya kwamba I'm a Christian. Hana dalili. Ukimwambia hata avae kanzu anaona aibu. Na Yesu mwenyewe anasema ya kwamba atakayenionea haya hata mimi nitamuonea haya kwa Baba. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba ukuwe very serious, maana manabii wametokea wa kila aina, na ukweli ni kwamba wale watakayehubiri ukweli hawatafuatwa na watu, hawatatakwa na watu, watachukiwa tu, maana Biblia tayari isasema. Lakini wale ambao watakuwa wanafanya nini? Watahubiri uongo na kupendekeza watu, watafuatwa, watasikizwa na watapoteza wengi. That is the Bible. Maana inasema kwamba watatokea na watawapoteza wengi. Mimi nakuambia mpendwa, siku ya leo ya kwamba Mungu apate kujaza macho ya kiroho, akujaze uwepo wako na roho yake, ili angalau ukapate kufahamu anayehubiri ukweli na asiyehubiri ukweli. Hujui kama mwingine analala kaburini, jioni asubuhi anakuja anakuhubiria. Yeye ndiye anajua mahali analalanga. Maana watatokea, na mtu asikudanganye. Kama vile nilisikia wakati mwingine sheria ilikuja bunge, badala watengeneze mafuta isuke, wanaenda kutengeneza vile watafungia mapastors. Unajua bunge naye tuko naye siku ya leo ni ile imechanganyikiwa. Haijui kazi inafaa kufanya. Wanaenda kupitisha sheria za kufunga pasta na iliali hajatengeneza sheria ya kusaidia wananchi waliomchagua. Sasa sikiliza. Hata kama tutaleta sheria ya kufunga makanisa zote, manabii wa uongo watakuweko. Watakuweko. Maana imetabiriwa na lazima ili neno litimie, alitasalia hata nukta moja, ndio mwisho wa dunia ufike. Neno lote lililoandikwa litatimia kabla mwisho wa dunia. Hizo dalili zote tumeandikwa katika Biblia, lazima tutaziona ili mwisho ufike. Ili mwisho ufike. Kwa hivyo hata tukileta Bible school, kila pastor aende Bible school, bado kutakuwa na manabii wa uongo pia watajiunga katika Bible school. If you are not aware. Basi Biblia inasema pale verse number 12 ya kwamba na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na upendo huu unapoa wapi? Si kwa boyfriend, si kwa girlfriend, si kwa mke na mume, utapoa katika Mungu. Angalia the big number ambayo wameokoka ni wachache sana kuliko wale watu wa dunia. Because tayari watu upendo wa kweli, upendo ule wa kwanza umepoa.
Upendo wa kwanza umepoa. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sijui kama wewe ni mmoja ambaye upendo wa Mungu umepoa ndani yako. Sijasema upendo wa pasta wako. Unaweza penda pasta wako kwa sababu anakupatianga unga. Nasema upendo wa Mungu. Kama umepoa bado ndani yako, ama bado upendo wa Mungu uko ndani yako. Ni vyema mpendwa utengeneze ushirika wako na Mungu. Ushirika wako, be a friend with God. Because nyakati hizi ni nyakati ambazo ni hatari mno. Ni hatari ambazo zitapoteza wengi. Maasi yameongezeka. Mandugu wanauana. Watoto wanaua wazazi wao. Wazazi wanaua watoto wao. Watu wanasalitiana. Hawana upendo wa kweli. Maana maasi yameongezeka. Basi hayo ndiyo yanaonyesha ya kwamba mpendwa, ya kwamba kwa ajili ya hiyo basi wengi watakuwa katika hali ya upendo wa kweli utakuwa umepoa katika ndani ya watu. Mimi ningependa nikwambie mpendwa siku ya leo ya kwamba ukapate kutafakari na ukajiita kama mkutano, ukaangalia ya kwamba nyakati zile ambazo tumefika ni nyakati aina gani, ili utengeneze upendo wako na Mungu, ushirika wako na Mungu, ni kwa sababu ya kwamba nyakati za mwisho zimekaribia. Hatujui kama itakuwa ni usiku Yesu atakaporudi. Hatujui kama itakuwa ni asubuhi wakati wa mvua. Mimi naamini ya kwamba hakutakuwa siku hiyo na mwangaza imewaka. Maana maandiko yanasema kwamba kutatiwa giza. Mwezi utatiwa giza pamoja na jua yake. Hakutakuwa na mwangaza siku hiyo. Maandiko yanasema ya kwamba wengi watakimbilia milima na milima itatoweka. Wengi wataulizana, wale wachungaji tuliowasikia wako wapi? Hawatawaona. Mpendwa, unaweza ukasikia wachungaji leo na ukawapuuza. Siku itafika tu utawatafuta wakuhubirie, hautawaona. Ukitaka kuelewa, elewa hivi. Wakati mtu anapokufa, basi anaendanga katika kusanyiko. Na anapoenda katika kusanyiko, anahubiria wale watu. Mwisho wake anaenda anazika ule mwili. Anapozika ule mwili, anasema ya kwamba ulitoka mchangani na umerudi mchangani. Na wewe roho, rudi ulikotoka. Usikuje kusumbua watu hawa. Na kutoka hapo, hakuna mtu anarudi kuishi ile kaburi. Hakuna mtu ambaye anaenda kila siku ile kaburi. Inakuwa ni mwisho wa kaburi na mtu wake, na hao wengine wanarudi wanaenda sawa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa ya kwamba wakati ambapo utakayepuuza dunia hii katika injili ya Yesu Kristo, ukakataa kuokoka, basi saa yacha na majira yacha ambaye hao wahubiri unaowasikia hautawasikia tena. You don't know why. Siku ya leo kuna mitandao ya kijamii, watu wanahubiri hapo. Haujui kwa nini leo hii kuna maredio wachungaji wanahubiri hapo, and we pay a lot of money. It's not a little money. Kuna TV moja nilihubiri na hiyo TV it is 35,000 for 45 minutes. 45 minutes, 35,000. Nikajaribu kuuliza ingine, unalipa 130,000 by 1 hour. So ile gharama ambaye unakuta mchungaji analipa ili akuletee injili katika runinga. Na ndio maana hujui kwa nini leo runinga zimejaa na wahubiri wako kwa hiyo mitandao, wako kwa hiyo TV. Haujui kwa sababu gani? But nataka nikwambie mpendwa ya kwamba labda ni Mungu anazungumza na wewe. Ni nyakati, maandiko yanasema ya kwamba naye wakati wa mwisho utakapofika, basi injili itakuwa imehubiriwa kila kona. Kila kona. Na ninaamini ya kwamba leo injili imefika kila kona, maana asiye na watu iko runinga ako na simu. Na hiyo simu iko bado, hiyo runinga inaendanga kwa mtandao. Basi wanasikia hapo. Wale ambao hawana runinga na hawana simu touch, wako na kale kasimu kadogo kamulika mwizi. Kana mumulikianga mwizi, halafu kana mleteanga mahubiri katika hiyo radio. Maana kuna radio zinakuwa katika hiyo Hiyo simu. Kwa hivyo hakuna saa utakuja kusema ya kwamba mimi sikusikia injili, la hasha. Hakuna saa utasema mimi sikuona pasta, la hasha. Itakuwa ni chaguo lako mwenyewe kuchagua kwenda jehanamu. Inasema ya kwamba nayo upendo wa wengi utapoa kwa sababu ya nini? Ya maasi yameongezeka. Angalia siku ya leo, wamama wanauliwa kila wakati. Angalia siku ya leo vile watu wanauliwa. Vile watu wanauliwa, tazama tu mwenyewe. Hata katika runinga. Angalia vile watu wanauawa kila wakati. Uliona jana kulikuwa na msichana alikuwa ameuliwa na boyfriend. Sasa maasi yameongezeka, na hayo ndiyo yataleta watu wengi upendo wao ukapoe. Angalia siku ya leo hata katika ndani ya makanisa, ile matendo ambayo imefanyika kama ile Mackenzie alifanya, ilifanya watu upendo wa Mungu ndani yao ukapoa. Bwana asifiwe sana. Ilifanya ikapoa. Ilifanya ikapoa. Watu wengine ambao unakuta ni wahubiri wamefanya mambo ambao ni ya kuudhi watu. Sasa imesababisha kwa sababu ya hiyo maasi hiyo, basi upendo wa watu umepoa katika Mungu. Lakini mpendwa, unahitaji ukaweze kuelewa ya kwamba ukapata kutengeneza ushirika wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende pale katika kitabu kile cha Timotheo. Timotheo wa pili, mlango ule ni wa 4. Timotheo wa pili, mlango wake ni wa 4. Natamani mpendo ya kwamba ukapate kuelewa ili ukatengeneza ushirika wako na Mwenyezi Mungu. Vile nasema katika pale, tuenda hapo katika neno lake Mwenyezi Mungu. Katika Timotheo wa pili 4:3 mpaka 4. 3 mpaka 4 nasema chapter 4 verse number 3 to number 4. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba nyakati hizo basi watu wengi watakusanya vikundi vikundi za aina ya wachungaji watakayotaka kusikia. Hawatasikia kila mchungaji, watakusanya walimu wao wale ambao wanataka kusikia kutoka kwao. Yaani ni kusema ya kwamba basi nyakati hizo zinaonyesha ya kwamba tutakuwa katika hali ya kwamba tunajichagulia wale wahubiri ambaye watahubiri kile ambacho tunachokitaka. Hatutaenda kuhubiriwa kile tusichokihitaji. Na ndio maana unaona siku ya leo watu wengi wanatafuta kanisa ambao watahubiriwa kufurahishwa. Enda ukemea mshirika siku ya leo uone kama atakuja hiyo kanisa tena. Ukiwa wewe ni mchungaji, kemea mshirika umwambie hii ni dhambi na usifanye hii dhambi. Uone kama kesho utamuona hapo. Anaenda akiwa amekuchukia. Hatataka kukuona tena. Na maandiko inasema vizuri ya kwamba maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho ya uzima. Mafundisho ya uzima ni kama hayo ya kutubu dhambi. Lakini leo hii watu hawataki hiyo mafundisho, wanataka receive your car, receive your breakthrough, receive. People, they need to receive. But what I am asking you, what are you receiving? By the end of the day, what do you receive? Ile injili ya kuchangamka mpaka unapepa kiti juu. Hey, pastor, hey! Unapiga makofi. Una pastor, yani pastor anahubiri ukiwa umesimama. Hiyo ndio injili siku hizi watu wanataka. Naye pastor sasa na sisi tukiona watu wamesimama mpaka wamesimama na viti, na sisi ndio tunasema hey, haleluya, pokea. Sasa tunaongeza moto, but tutawafurahisha mwisho wa siku jehanamu. Maana hiyo ndio injili mnayotaka. Hamtaki injili ya kukosolewa. Lakini hebu turudi pale verse number 2 ndio usikie kile ninachokuambia. Biblia inasema uhubiri neno, uwe tayari wakati ufaao Na wakati usiofaa kulipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kemea. Lakini leo hii ukikemea mshirika, nakwambia pastor, utajiongelesha hapo na mke wako. Na kama wewe ni mwanamke utajiongelesha na mume wako. Hawatakuwa hapo na wewe. Leo wanataka tu wahubirie ile kitu wanataka. Yaani naona ukipokea nyumba, amen. Hiyo watapokea amen kubwa. Naona ukinunua gari, amen. Hiyo injili. Hey, hata mimi naitaka. Hiyo ndio kila injili mtu anataka. Lakini injili maandiko inasema aje? Katika nyakati zinazofaa na nyakati zisizofaa, basi maandiko inasema kwamba tuwaonye. Na nimekuja hapa kukuonya. Kwa sababu nisipokuonya utaingia jehanamu na gari yako utaenda nayo. Na maisha yako hiyo mazuri ulipokea utaingia nayo jehanamu. Sasa mpendwa, ni vizuri ya kwamba tusije tukajichagulia wahubiri ambaye tutakayetaka kuwasikia. Tusikie neno la Mungu, tukubali kuonywa, tukubali kurekebishwa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba basi katika nyakati zinazofaa na zisizofaa, sisi tuhubiri, tuwaonye, tuwahubirie habari ya uzima. Hivyo ndivyo tumeagizwa. Wakati mwingine najitaka kama mkutano, najiangalia, najiuliza, je, nyakati za mwisho? Maana siku hizi unajaribu kuangalia hata unakuta pastor ndio uende kumuona, lazima ukuwe na appointment, na appointment ni pesa, sio bure. Na appointment hiyo inaanzianga na kuanzia 2000, kuanzia 3000, 4000 ndio uonane na pastor. Pastor siku hizi wamekuwa kama wale madaktari wakuu. Kuwaona ni kulipa gharama ili umuone daktari mkuu. Na hapo bado hujahudumiwa. Kama ni operation ya kichwa bado hujafanyiwa. Sasa leo naye pastors wamekuwa sasa na hiyo naye wameweka kumuona ni kulipa. Ukisalipa basi ndio waanze kutabiriwa kama unatabiriwa, kama ni ukombozi. Sasa hapo Mungu atusaidie. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hao watu watajichagulia makundi makundi watakaye wahubiria. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba watakataa mafundisho ya uzima. Na angalia siku ya leo watu wengi wamekataa mafundisho ya kweli. Mafundisho ya kweli leo hii watu wengi hawaitaki kuisikia. Na ukihubiri ukweli utakaa peke yako kanisa hiyo. Na ukipata watu wa kukaa na wewe ni wale wanapenda ukweli kama yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui kama mpendwa wewe uko pande gani? Kama bado uko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo kurudi kwake ama bado. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa wana masikio ya utafiti, kwa sababu wako na masikio ya utafiti. Verse number 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusigeukia hadithi za uongo. Hadithi za uongo. Watu watakataa mafundisho ya kweli na watageukia hadithi za uongo. Leo hii nikianza kukuhubiria hapa nikutabiria uongo, nitakuwa rafiki yako. Leo hii nikikuhubiria hapa mambo ya uongo, nitakuwa rafiki yako. Lakini nikikuhubiria mafundisho ya kweli, ninakuwa adui wako. Unaweza kuniita devil worshiper. Unaweza kuniita Illuminati. Unasema hata huyu pastor ananipo. But maandiko yanasema ya kwamba nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Sijui kama wewe ni mmoja wa yule ambaye umepuuza usikize mafundisho ya ukweli. Mafundisho ya kweli. Nilikuwa naangalia katika hii mgomo wa matatu siku ya leo, nilikuwa naifuatilia kwa ukaribu sana. Nikasema kama ingekuwa ni impeachment ya Gachagua, all MPs wangeita kikao ya ghafla. Saa hii wangekuwa bunge, saa hii wangeimpeach Gachagua. Lakini kwa sababu si kuimpeach Gachagua, Na mwangaza. Sasa hakuna kikao ya dharura. Sasa hii hata huwezi sikia mwenyekiti wa bunge akiongea, amenyamaza. Lakini ingekuwa ni kuimpeach mtu aliye wa opposition, leo ingekuwa ni kikao ya dharura. Wangerudi likizo leo. Wangetoka likizo. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuta tu mwingine anasimama tu hapo, anasema sasa hawa watu hata wanapiga kelele hawana gari. Kwani tunatembeanga na miguu? Kama hatuna gari unafikiria wewe utakufa uzikwe ndani ya gari? Hata wewe sijui hata nani alikuchagua. Ati wengine hawana gari. Hatuna gari kwani chakula inakuchanga na mdomo yako? Sio chakula, ni gari inapanda. Na hiyo gari ndio ifikishe, inakuanga imewekwa maji. Saa zingine jua kile mnachongea, hawa watu tuko na akili, tumesoma na tunaelewa kile kinachoendelea. Lakini kuongea kwamba hatuna gari, sasa ndio upandishe mafuta vile unataka, hiyo ni kiburi. Na kiburi mwisho wake utakuweka tu kaburini. Usifikirie ati utaishi duniani siku zako zote. Ni kwa sababu sasa wewe ulikuwa kiongozi, utakufa tu. Iko siku utakufa, hutaishi hapo na hutazikwa na hiyo gari yenye ulikuwa unalinga nayo. Utaachia mandugu zako hapo watapigania na madada zako hapo watapigania. Kama ni mke wako atafukuzwa na hizo vitu zako zote zitaenda. Sasa zingine wanasiasa wengine, punguzeni kiburi. Punguzeni kiburi hata nyinyi. Hao ni watu waliwachagua, na kuwachagua ni kuwakilisha. Kuwakilisha wao. Kwa hivyo mnafaa kufanya kile wanachokitaka. Sio kile nyinyi mnachotaka. Na tukiongea hivyo sasa tunakuwa mapasta ndio maadui. Sasa mnatuwekea sheria ya kutufungia makanisa. Fungeni. Simfunge zote. Fungeni hizo makanisa. Mkitaka hata saa hii, funga zote. Na injili tutahubiri. Hata mkitaka mtandao mfunge. Maandiko yanasema ya kwamba wengi watapuuza ukweli, lakini watasikiza hadithi za uongo. Kama leo hii watu wengi wanapenda hizo uongo. Hadithi za uongo ndio watu wanataka kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ni vizuri tuelewe ya kwamba tutengeneze ushirika wetu na Mungu. Maana nyakati hizi ni nyakati ambazo zaonyesha wazi kwamba basi nyakati hizo zimefika ambazo ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo utakapoona mpendwa, watu wamejitenga na ukweli, basi uelewe ya kwamba ni wakati wa dalili za kuonyesha kwamba nyakati za mwisho zimekaribia. Watu wengi wanajitenga na ukweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanapojitenga na ukweli na wanapenda kusikiliza hadithi za uongo. But Biblia inasema pale verse number 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yako. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mahubiri kwa ajili, timiliza huduma yako. Na ndio maana wachungaji wengi tumeamua tuwahubirie ukweli, maana tutimilize yale ambaye tuliyoitiwa. Kama mimi nimeamua hivyo, kama Joshua alisema ya kwamba chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Na mimi leo nimeamua kusema ya kwamba wacha mimi nikamtumikia Mungu wa kweli, nikuambie ukweli usikie ama ukatae, niwe nimefanya kazi ile niliyoitiwa. Niwe nimefanya ile kazi niliyoitiwa. Hata kama nitatembea kwa miguu kama Elisha mpaka siku ya mwisho, itakuwa vyema kuliko nikufurahishe ili ukaweze kwenda jehanamu. Timotheo chapter number 3 verse number 2 and 5. About 2 Timothy chapter number 3 verse number 2 and number 5. Biblia inasema hivi: maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Nyakati za mwisho watu wengi watakuwa wa kujipenda wenyewe. Watu watajipenda wenyewe.
Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri uelewe ya kwamba dalili zaonyesha ya kwamba watu wengi wanajipenda wenyewe, na ndio ukiangalia hata siku ya leo viongozi wengi wanajipenda wenyewe, na ndio maana wanasemanga mafuta tuweke ya nini, ya taa. Haki, imagine vile wanasiasa wanaongea, watu watajipenda wenyewe, na hizo ni dalili zaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho zimefika. Maandiko yanasema ya kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Angalia siku ya leo vile watu wanapenda fedha, hata ili wakuue, lakini wachukue fedha. Watu wengi watapenda fedha, na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba wenye kujisifu, wenye kiburi. Kwa hivyo hizo ni dalili. Unapoona ya kwamba watu wanajipenda wenyewe, ni dalili zaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho zimefika. Wakati unapoona ya kwamba watu wanapenda fedha, fedha ni pesa, mangondo, basi uelewe ya kwamba hizo ni dalili zaonyesha siku za mwisho. Unapoona maandiko yanasema ya kwamba wenye kujisifu, unapoona watu wakijisifu, kujisifu ni kusema amefanya vizuri, amefanya vizuri. Kujisifu hiyo, mimi ni mzuri, hiyo ni kujisifu. Kama mimi pasta hapa nisimame niseme mimi ndio ninahubiri injili ya ukweli peke yangu, hakuna mwingine kama mimi, mimi ndio nahubiri ukweli, hiyo ni kujisifu. Mimi ndio nafanya deliverance peke yangu, hiyo ni kujisifu. I'm giving you as an example. Hallelujah. Sasa unapoona watu wakijisifu, ni dalili zaonyesha ya kwamba basi zimefika nyakati hizo ambazo zimekaribia saa mwisho. Maandiko yanasema wenye kiburi. Unapoona watu kiburi imewajaa, kiburi utakapoona imejaa, basi uelewe ya kwamba ni dalili zaonyesha ya kwamba nyakati hizo zimekaribia. Na maandiko yanasema kwamba pale inaendelea kusema wasio na shukrani. Utakapoona watu wamekosa shukrani, dalili zaonyesha nyakati hizo. Watu wengi hawana shukrani. Ukitaka kujua mtu ako na shukrani, umpatie hata kitu tu, msaidie tu, uone kama atakwambia asante. Atachukua tu ni kama yake. Yaani ukimsaidia huyo mtu ana shukrani. Ana shukrani. Ukiwa mchungaji unaombea mtu, akuji huyo mtu kushukuru. Hiyo ni dalili za mwisho. Unakuta mchungaji unaweza kumsupport, ana shukrani. Basi yeyote yule ambaye ana shukrani, tutakapoona watu ambao ya kwamba hawana shukrani, ni dalili yaonyesha ya kwamba nyakati hizo basi zinakaribia. Maandiko yanasema ya kwamba wasio safi wengine. Utakapoona watu wasio safi, safi ni kusema ya kwamba watu ambao sio watakatifu. Ukiona watu wamejaa wasio watakatifu, that is the sign of the last day. Mbona sio sana? Dalili zaonyesha ya kwamba watu wasio safi basi ni nyakati za mwisho ambazo zinakaribia. Biblia inasema verse number 3, wasiopendana, wasiowapenda wa kwao. Na ndio maana leo unakuta ndugu amechukia ndugu yake, dada amechukia ndugu yake, mzazi amechukia mtoto wake, mtu amechukia kazini yake, mtu amechukia anti yake, anti amechukia mtoto wa dada yake, wa ndugu yake katika jamii. Basi hiyo dalili unapoona katika hiyo hali ya kwamba watu hawapendi wenzao, ni kusema ya kwamba nyakati hizo zinakaribia. Wasiotafuta kufanya suluhu, sio suluhu ile kiumbe. Mimi naongea suluhu. Suluhu ni kutafuta a reason. After that unatafuta solution. Solution ndio hiyo inaitwa suluhu, sio ile kiumbe. Amen. Basi wasiopenda kutafuta suluhu, Wasiopenda kutafuta solution. Ni kuonyesha ya kwamba basi nyakati hizo za mwisho zaonyesha zimekaribia. Bwana asifiwe sana. Watu wasiopenda kutafuta suluhu. Wasingisiaji. Watu wanaopenda, unapoona watu wanapenda kusingizia wenzao. Bwana asifiwe sana. Unasingizia mwenzako kwamba amefanya na hajafanya. Kusingizia. Kusingizia ni kusema kuwekelea mtu makosa akufanya. Leo hii ukiangalia kuna watu wako ndani ya magereza. Nimewahi fungwa gerezani. Na hata nakumbuka niliwekelewa makosa mengine yenye sikufanya. Mimi niliwekelewa nilikuwa nauza sausage. Na sausage hata sijui inapikwangwa aje. Na sijaiuza kitu kama hiyo. Na sasa unajua koti, ubaya wa ile koti ya Kanjo, kwanza hiyo ndio niliwekelea. Unajua hiyo koti ya Kanjo hainanga wakili. Na koti ya Kanjo wanakuhukumu wao Kanjo. Sasa hawaletangi zile evidence, ile kitu wamekupata nayo ni ufungwe kiminya kimunya kimunya. Ufungwe kikondo kondo kimya kimya. Sasa leo ukiangalia kuna watu ambao wamefungwa ndani ya magereza, wamewekelewa wamerepu watoto wao, wamewekelewa wamerepu maanti, wamewekelewa wamerepu nani? Raping, watu wengi wamewekelewa. Wengine wamewekelewa wameiba. Wengine wamewekelewa wako na pangi. Sijui kama unakumbuka hata wakati ule wa Gen Z, kuna wengine walikamatwa na wakawekelewa makosa yenye hawakufanya. Kuna watu ambao mpaka wako mpaka magerezani mpaka siku ya leo kwa makosa ya kuwekelewa. Basi maandiko yanasema ya kwamba kusingiziwa, hizo ni dalili zaonyesha ya kwamba basi nyakati za mwisho zimefika. Watu watakuwa wa kusingizia wengine makosa yenye ambao hawakufanya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba wasiojizuia. Utakapoona watu wasiojizuia, yani they will not control themselves. Hawataweza kujicontrol. Wanaweza fanya chochote kile, wanaweza amua wakaua. Kama yule msichana alikuwa amejichora tattoo ya Ruto. Vijana sijui ni vijana ama ni wazee ama ni kina nani, wakatokea wakaakisha moto. So hawawezi wakajizuia kufanya hilo. Sasa hizo ni nyakati za kuonyesha kwamba nyakati mbaya zimefika. Nyakati hizo za mwisho basi ndio hizo tunazoziona. Watu wasiojizuia kuua, wasiojizuia kuongea mabaya, wasiojizuia kuongea kinyume na wengine, wasiojizuia, yani watu wasiojizuia in any way. Basi ni dalili zaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho basi zimekaribia. Maandiko yanasema ya kwamba wakali. Sasa utakapoona pia watu ni wakali, yeah? Ni dalili za kuonyesha nyakati hizo zimefika. Watu ni wakali. Unajua kuna watu wanakaanga wakali kama pilipili. Yeah? Ni wakali kupindukia. Kwa hivyo hata ukiona watu wakali ujue ya kwamba nyakati hizo basi ndio hizo. Maandiko yanasema wasiopenda mema. Ukiona watu wasiopenda mema, ni dalili zaonyesha wazi kwamba mpendwa, basi nyakati za mwisho zimefika. Watu wasiopenda mema, watu wanapenda tu mabaya. Amen. Watu wasiopenda mema. Verse number 4 inasema wasaliti. Ukiona watu ambao ni wasaliti, dalili zaonyesha ya kwamba nyakati hizo zimefika. Watu wasaliti wanasalitiana. Kusaliti ni kusema mwingine kwa kosa ambalo hakulifanya na inakaa ni ukweli. Unasaliti huyo. Mwingine kuna watu unakuta kwamba anasaliti mwenzake kazini. Anamwekelea makosa kwa mdosi wake. Anamwekelea makosa na inakuwa kweli yule mtu anafutwa kazi. Hiyo ni kusaliti mwenzako. Wanasiasa wanasalitiana. Wanandoa wanasalitiana. Eh? Kama for example mwanaume akiwa outside Kenya na mwanamke ako Kenya, Basi wale madada wa yule mwanaume watasaliti yule mwanamke, watasema akona kama mwingine hapo kana kuchanga usiku. Na ni uongo, lakini kwa sababu ya kusalitiana, basi uone ya kwamba katika dalili hizo unapoona watu wanasalitiana, ni dalili ya kuonyesha ya kwamba basi bila shaka hiyo mambo inaonyesha nyakati za mwisho. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba wakaidi. Unapoona watu wakaidi, watu wakaidi ni wale watu ambao hawafanyi kila ambacho kinafaa kufanywa. Namwambie fanya hivi, anafanya ingine. Ni kuonyesha ukaidi. Unamwambia hii ni kosa, analifanya hilo. Ukaidi sasa. Kwa hivyo unaona, ukiona dalili kaa hizo, watu ni wakaidi. Watu ni wakaidi. Hata neno la Bwana ninalokuhubiria siku ya leo, huwezi ukalifanya vile ninakuhubiria, ni ukaidi sasa. Maana kuna watu hata ukiwahubiria mpaka uchemshe hiyo Biblia uwapatie hiyo maji wakunywe, hawezi wakasikia hilo neno. Because ni wakaidi wa neno. Bwana asifiwe sana. Basi utakapoona dalili hizo, uelewe ya kwamba ni nyakati hizo za mwisho. Wenye kujivuna. Kujivuna ni hiyo kujidai. Wewe ndio unaweza. Hiyo sasa, hiyo kujivuna, hiyo kujipendekeza, hiyo kwamba wewe ndio unaweza. Basi ni dalili ya kuonyesha kwamba nyakati za mwisho ndizo zinakaribia. Haleluya. Wapendao anasa. Kupenda anasa ni kwamba userati, ulevi, aina ya hiyo mauchafu yote hiyo. Hizo ndio anasa. Basi wakati hapo utakapoona watu wanapenda anasa, hiyo sasa uelewe ya kwamba basi ni nyakati zimefika ambazo ni za mwisho, ama zimekaribia nyakati hizo za mwisho. Maandiko yanasema ya kwamba tunapoenda kumalizia, kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Utakapoona ya kwamba watu wanapenda anasa kuliko kupenda Mungu, na ukiangalia siku ya leo namba kubwa ipendi Mungu, lakini wanasema kwa kinywa tunampenda Mungu. Utajuaje kama watu wanapenda Mungu? Ni katika dalili ya kufanya kile neno inalolisema, ya kwamba kufuata sheria za Mungu, hiyo ndio anayempenda Mungu. Lakini kama mtu hapendi kufuata neno la Mungu ama atii sheria za Mungu, basi hampendi Mungu. Lakini angalia siku ya leo, hata ndani ya kanisa watu wengi hawapendi Mungu. Hawafuati sheria za Mungu. Usiibe, anaiba. Usizini, anazini. Usiheshimu baba na mama, anadharau mama na baba. Yaani hizo 10 commandment kuna watu hawafuati. Hawafuati hizo. Sasa hiyo ni dalili kuonyesha kwamba hauwezi ukasema unampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kufuata sheria zake. Ndivyo amesema katika John. Haleluya. Verse number 5. Wenye mfano wa utawala lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, ni lazima uelewe ya kwamba kuna dalili zaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho basi zimekaribia. Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Na naamini ya kwamba umeyaona katika ulimwengu. Umeona taifa linasaliti taifa lingine. Kiongozi anasaliti kiongozi mwingine. Mchungaji anasaliti mchungaji mwingine. Mshirika anasaliti mshirika mwingine. Mwanabiashara anasaliti mwanabiashara mwenzake. Yaani watu wanasalitiana, ndugu na dada, dada na dada. Watu wanasalitiana, mke anasaliti mume wake, mume anasaliti mke wake. Yaani watu wamekuwa katika hiyo. Sasa unakuta kwamba ukiangalia katika ulimwengu, basi unakuta kwamba dalili zaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho basi ndizo hizo tumeziona. Naomba nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Lakini mpendwa, ningependa nikwambie nini? Ya kwamba jiweke tayari siku ya mwisho, maana hujui saa wala dakika Yesu atakaporudi. Wakati safina ilikuwa inajengwa, watu walipuuza. Kumbe ilikuwa ni ya ukweli, na mwisho wake safina ilifungwa. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambapo mpendwa unafaa ujiite kwa mkutano uangalie njia zako na Mungu zinaingiana. Ukajiita kwa mkutano ukaangalia ukajiulize, je, leo Yesu akija mimi nitaenda ama bado nitabaki duniani? Na usiwe kanisani ukajidanganya kwamba hapo ndipo utaenda mbinguni.
Itategemea ushirika wako na Mungu. Maana kuna watu ambao wamekaa ndani ya kanisa wanajidai kwamba wamefika mbinguni. But Biblia inasema ya kwamba na yule ambaye amesimama achunga asije akaanguka. Unaweza ukakuwa ndani ya kanisa kwa sababu wewe tayari umesimama na ukakuta umeanguka na mwisho ukaingia jehanamu. Ikakuwa wasted ya miaka yako yote ulipokaa katika ndani ya kanisa. Pendwa, chitika mkutano ukaangalie na kisha urekebishe njia zako na upate kuingia katika uzima wa milele. Uko hapo ungependa kuokoka, hujaokoka, ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, basi rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi na makosa, unioshe na damu yako. Nimekataa shetani na kazi zake kuanzia leo. Bwana uniokoe, njoo ndani yangu, ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeokoka. Sema amina. Basi nataka niombe na wewe uko hapo nyumbani, kuna kile ambacho ungependa kumwaminia Mungu. Nataka niombe na wewe, nyosha mikono yako ukielekeza kwenye screen tunapoomba na wewe, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kuinua mfalme wa falme kwa sababu ya mpendwa huyu aliyepata kusikia neno lako. Bwana, nimefundisha neno vile ulivyokusudia. Naombea huyu mama, naombea huyu kijana, naombea huyu mtoto, naombea huyu mzee Bwana, ukamsaidia asije akaingia katika jehanamu, bali Bwana ukamuokoe na yule muovu, ukamuokoe Bwana nyakati hizi Baba, katika jina la Yesu. Ukamfundishe Bwana ili akapate kuona uzima wa milele. Baba, ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako, huyu aliyepeana maisha yake siku ya leo. Baba, ukamsaidie asirudi nyuma tena. Naomba kwa ajili ya taifa la Kenya na hata wote walionisikiliza katika nje ya Kenya. Bwana, nena na mioyo yao, wafundishe kupitia Roho wako Baba, wakapate kutii neno lako na kulitii na kulifuata kwa jina la Yesu. Bwana utukuzwe na hata uhimidiwe. Naomba Bwana ukatupatie neema ya kushinda majaribu yanapokuja. Bwana, ili tukapate kushinda vita, tukaingia katika uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. God bless you. Basi tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakaporidhia. Shalom, shalom. Asante kwa sababu ya upande ule mwingine kwa studio, upande ule wa pili, God bless you so much kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tuko hewani, na Mungu awabariki na Mungu awatende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hii na kipindi hiki Voice of Altar, kutoka kwangu mimi sina la ziada, bali nawaaga nikisema shalom, God bless you so much. Tukutane basi wakati huo mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, shalom.